Na.
Unamkumbuka yule mama alitukuta pale asubuhi maskani pale? Ndugu yangu, haya maisha jinsi yalivyo bila kuchakalika. Ona linaweza likakukuta jambo.
Sasa hivi
Salama mama, shikamoo.
mama, kwema jamani.
Shikamoo.
Akwema tu.
Samahani, nilikuwa naomba kuulizia kwa baba mmoja anaitwa Mzee Simba.
Yaani unaulizia wanakofuga simba au unaulizia kwa mzee Simba?
Kwa Mzee Simba.
Kwa mzee Simba ni hapo tu. Kata tu kona hapo mbele. Utakuta kuna geti jeusi. Hapo hapo kwenye geti jeusi ndio kwa mzee Simba.
Asanteni.
Haya, asante, nashukuru.
Nashukuru.
Haya.
Hao Wangoni hao.
Umeona bwana? Yeah.
Wana majina yao waliko. Unajua wale ni wametoka South Africa. Wamekosa majina kujipachika pachika ndio kajiita majina wanyama.
Kwa sababu alivyosema simba kanitisha.
Majina ya binadamu haya.
Wanakofuga simba, we mtaani kama hivi Uswahilini mfuge simba. Huyo mbwa mwenyewe tu analeta balaa. Ukamfuga simba.
Ndio majina ya Wangoni hao.
Samahani kidogo. Nilikuwa na shida.
Mimi
Sio wewe.
Sio mimi hapa. Sio wewe.
sawa.
Samahani.
Haya. Jina lako limetoka.
Ndio mama.
Unaweza ukanipa namba yako?
Yaani
Nina shida nayo.
sawa. Simu nayo hii hapa. Sasa unihitajie namba yako nikubipu.
Mimi ndo nataka namba yako wewe.
Ah, sawa.
Mimi si ndo muhitaji.
Ndio. Sawa, namba yangu ni 0767 0767.
Sifuri ngapi? Mbona wasiwasi?
Au chukua hii hapa. Chukua hii ya Airtel 0687
06 87 800 468.
87 800 468. Airtel.
Sawa. Hii ndo namba yako eh? Basi sawa, nitakupigia.
Asante.
Asante.
Lakini ya nini namba?
Mimi ndo nitajua nikikupigia.
Haya.
Utajua hapo nikikutafuta.
Haya basi, utajua tu wewe mwenyewe huko. Utanipigia. Basi.
Ya, namkumbuka.
Bwana yule mama mimi nimetoka kuongea naye hapa sasa hivi. Ananiambia bwana, kumbe yeye kuja pale kuulizia sijui kwa mzee Simba alikuwa anaulizia uongo. Yaani yule mama unaambiwa siku nyingi ananitafuta mimi.
Kweli kwa Zari.
Anakuambia mimi nimekuelewa. Yaani mimi nimekuelewa, niko radhi hata ndoa yangu ivunjike kwa sababu yako. Unaambiwa anakuambia ni wewe, mimi nitamchuna mume wangu pesa nikupe wewe upendeze. Basi unaambiwa, kaniambia bwana, mimi leo niende nyumbani kwake.
Bwana.
Sawa, mume wake leo anatoka anasafiri. Kwa masuala ya kula sijui vitu gani vyote leo ni nyumbani kwake.
Sasa sikiza nikwambie. Unatakiwa tule ugali ndipo upate nguvu ya kuendea huko.
Haya.
Haina haja ya kwenda.
Mimi kwenda lazima niende. Kwenda baba lazima niende ndugu yangu. Wewe ushaanza kunionea wivu wewe. Kwa sababu pale aliita nilikuona wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuinuka. Kumbe mama ananitaka mimi. Yule mama ananitaka. Na
Mimi mwenyewe nilikuwa namtaka.
ndio maana unanipa ushauri tu kwamba nisiende sijui nini, kumbe unamtaka wewe, unamtaka mshangazi wangu wewe.
Sasa shida yule mke wa mtu.
Nishakuona.
Hapa saizi mimi maini yamekata kabisa.
Yule mke wa mtu na mimi mtoto wa mtu. Kwani ni hatari kutembea na mtoto wa mtu?
Ngoja hapo kuta. Sasa mimi naenda kuandaa ugali.
Pika ugali wa mtu huyu mmoja, mimi leo hapa sili hapa. Sawa eh?
Pika ugali wa mtu mmoja. Mama kashaniambia manjumbati, sijui matashtiti, makorokoro gani yote kaniandalia mimi, unaambiwa. Kwa hiyo hapa nyumbani usipike ugali wa watu wawili, utaumwaga. Wewe utakwenda kumwaga ugali wako wewe.
Sisahau chips.
Hizo bange zinakaa kichwani.
Chips. Si uniletee chips?
Wewe ni ndugu lawama. Wewe ndo unavunja ndoa za watu wewe. Kwa sababu mtu nimejuana naye leo tu. Leo hii tena nibebe vyakula napeleka kwa ndugu zangu, atanichukuliaje?
Wewe si umebeba, umesema kuna vipochopocho? Beba hivyo vipochopocho niletee na mimi.
Wewe kale ugali bwana.
Na mimi naenda kuandaa na vipapatilo vya kuku.
Ugali wa mtu huyu. Ugali wa mtu huyu mmoja, mimi usinihesabu.
Vipapatilo vya kuku.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kobelo. Ile safari yako ndio nishafika. Sasa mimi nachokushauri kitu kimoja ndugu yangu. Ule kabisa. Mimi nishapika ugali.
Wewe si nimekwambia upike ugali wa mtu mmoja wewe. Wewe mbona kichwa chako kibovu wewe? Hivi mimi unaweza kanilisha maugali mimi wewe? Wewe unavyoona hii shape ya ugali.
We shetani kweli.
Sasa utapataje nguvu ya kutoka hapa kufika huko kwa huyo mshangazi?
Nakwambiaje kule vimeandaliwa vyakula vya kizungu.
Katalie wewe unasemaje? Unajitaka ujitaka?
Si unanielewa? Yaani mimi nile ugali nichafue tumbo.
Nikumalize?
Kwa hiyo mimi ndio nichafue tumbo.
Huwezi
Kisa wewe tu leo kwa sababu ya mshangazi ndio huo unakuvuruga. Haina shida. Mimi nitakula ugali. Lakini utaukumbuka kama tumeshafeli.
Sawa. Na mimi najua hiyo tu wivu kwa sababu mimi nimepata mshangazi wewe hujapata. Mimi naanza kutoboa maisha na tumekaa geto moja, naanza kudrive kabla yako, ndio maana unanionea wivu.
Kutoboa wewe?
Haya.
Wa kutoboa wewe?
Nashukuru sana. Nyie ndo watu mtaka kuwa mnaleta shida, oh lift sijui vitu gani. Naomba gari lako kidogo. Wewe kama nitakupa gari langu mimi wewe.
Nakwambia hivi. Mke wa mtu sumu.
Na ujue mtoto wa mtu sumu vile vile. Mimi mtoto wa mtu, yeye mke wa mtu.
Halo.
Halo mshangazi.
Ushatoka?
Mimi nakuja hapo. Si huu mtaa huo umenielekeza hapo sijui Mbuyuni hapo. Nikikunja kwa nyuma hapo huo uchochoro.
Pale nilipokuelekeza kwenye geti jeusi hapo.
Sawa, nakuja kwa sababu hapa mimi niko nabishana na ndugu yangu hapa kapika sijui miugali yake sijui mimboga gani midagaa dagaa, mimi siwezi kula. Nimemwambia mimi wewe umeniandalia vitu vizuri mapochopocho, kwa hiyo lazima nije kula huko. Nakuja sasa hivi.
Ndio, njoo, mimi niko nje hapa.
Okay. Sawa, ila mume wako si atakuwa hayupo hapo. Sije nikaja hapo afu yupo.
Nimekumisi bwana.
Ah, umenimisi. Siku moja tu ushanimisi. Du.
Njoo.
Ila mume wako si atakuwa hayupo hapo. Sije nikaja hapo afu yupo.
Huyu anaondoka sasa hivi. Sasa hivi yani anaondoka. Kama nilivyokuelekeza kwenye geti jeusi hapo. Ukifika hapo utagonga. Utagonga hapo afu mimi nitatoka kuja kukufungulia mlango.
Makosa wa kikosi.
Anatoka mume wangu anatoka sasa. Njoo bwana, nimekuandalia huko kuna mazagazaga kama yote. Alafu nimekumisi.
Katalie wewe unasemaje? Unajitaka ujitaka?
Njoo bwana.
Nikumalize?
Halo. Njoo. Ukifika hapo basi utaniambia hapo.
Ah, basi mimi nakuja, usijali. Okay baby.
Geti jeusi hapo. Kuna geti jeusi hapo.
Halo. Halo. Mama, nimeshafika hapa kwenye ile geti ulionielekeza ili jeusi hivi lina maua maua meupe. Sawa. Nipo hapa.
Mzee sikashatoka.
Nafanya nini? Shikamoo nini? Sema mambo ya kijinga ujue.
Salamu alaykum. Wewe nani?
Wewe nani hujui? Ulikuwa unaongea hapa nani?
Mimi nilikuwa naongea na mwanamke.
Mwanamke si mtu wewe. Sasa hujui nitakutia ngumi ujue.
Kwa hiyo ina maana mmeniseti.
Ingia ndani.
Kwa hiyo ina maana mimi nimesetiwa.
Wewe useti na nini? Ingia ndani, kuna ushazoea kula vya watu na hii inaonekana ndio tabia yako.
Basi ngoja sikiliza.
Sasa leo zamu yako leo.
Sikiliza blaza, ngoja mimi niende. Alafu kesho mimi nitakuja tena utanikamata blaza.
Ingia ndani.
Utanikamata hata kesho.
Ingia ndani.
Utakufa,
Wewe.
Mimi siwezi kuingia ndani kwanza
Wewe.
utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
nilikuwa siongei na wewe. Unajua nilikuwa siongei na wewe.
Wewe.
Oh my God, oh my God.